Kwa kawaida, kama ulikuwa unashiriki tendo la ndoa, kwa maana unafanya mapenzi na mtu wako karibu, ilikuwa ni endelevu unafanya hivyo, labda ulikuwa katika ndoa, lakini baadaye aidha mkaachana au umepata safari ambayo ikakuweka mbali na mwenzi wako, kwa maana umekaa muda mrefu sana bila ya kushiriki tendo la ndoa, basi fahamu kwamba kuna mabadiliko mbalimbali ambayo huwa yanatokea katika maumbile yako ya kike. Mabadiliko haya ni muhimu kuyafahamu kwa sababu yanaweza kukupa ishara fulani na kukujulisha ufanye nini ili mradi uendelee kutunza maumbile yako. Mabadiliko haya ni haya hapa yafuatayo, lakini kwanza kuna mabadiliko ya misuli ya uke kubana. Kama mwanzoni ulikuwa unashiriki tendo la ndoa alafu ikatokea ukaacha, basi moja ya badiliko ambalo utaliona ni misuli ya uke wako kubana. Na hii ni kawaida, ni kawaida kwa sababu kimaumbile uke ni elastic material. Elastic maana yake una uwezo wa kujivuta na kujibana, kama jinsi ambavyo unachukua mpira unaovuta, ukiuachia unarudi katika nafasi yake. Vile vile uke unavyotumika mara kwa mara huwa unatanuka sana na unalegea, na unapoacha kushiriki tendo hilo la ndoa, basi taratibu misuli ile inayobana uke huwa inajikaza na kurudi katika nafasi yake. Kwa maana hiyo uke wako utakuwa unabana vizuri, kwa sababu misuli ile ya uke nayo inakuwa imebana. Hii ni faida kwako kwa maana siku ukija kushiriki tendo na mwenzi wako baada ya muda mrefu huo kukaa single, basi mwenzi wako atafurahia kwa sababu maeneo hayo yatakuwa yamebana vizuri. Hili ni badiliko la kwanza. Lakini badiliko la pili, ukavu ukeni. Wakati unashiriki tendo la ndoa mara nyingi uke huwa unatengeneza umaji umaji ambao unapatikana pale. Umeenda uani umejisafisha vizuri, lakini unaona kuna kaunyevu unyevu. Unyevu unyevu ule sio mzuri. Sio mzuri kwa nini? Kwanza unatengeneza madharia ya magonjwa ya vidudu ambavyo vinasababisha magonjwa kama bakteria na fungus. Lakini unyevu unyevu huo pia unasababisha wakati mwingine uke utoe harufu mbaya kutokana na lile joto ambalo linapatikana ndani yake. Hii inatokana na jinsi maumbile hayo yalivyo. Kwa hiyo pindi ambapo uke unakuwa na unyevu inakuwa sio salama zaidi kwako. Lakini kipindi hiki ambacho umeacha kushiriki tendo, basi unyevu unyevu ule huwa unakata kabisa na uke wako unakuwa mkavu. Kama umeona badiliko hili mara baada ya kukaa kipindi kirefu bila ya kushiriki tendo, basi tambua ni kawaida, ni hali ya kibiolojia inayotokana na mabadiliko ya mwili pindi ambapo unakaa nje ya kushiriki ngono. Lakini badiliko la tatu ni kuwa very sensitive to touch in your public area. Very sensitive to touch. Yani unapata msisimko mkali sana pindi ambapo utakuwa unajishika maeneo hayo ya kike, tofauti ilivyokuwa mwanzoni. Hilo ni badiliko. Ukienda chooni kujisaidia haja ndogo, ukajinawa wakati unachezea au unayasafisha yale maeneo yako ya kike, basi unaweza ukajikuta unapata hisia kali za ngono, na usipokuwa makini unaweza ukajikuta unaanza kujichezea sehemu hiyo kwa kujichua, jambo ambalo litakuletea madhara kwa upande wako. Kwa hiyo unapokaa muda mrefu, tambua hilo la kwamba kuna mabadiliko ya kuongezeka katika hisia, hasa katika maeneo yako ya kike. Maeneo gani hayo? Kwenye mashavu kwa ndani, kuna kuwa sensitive sana unapopagusa, lakini pia kwenye kile kinembe, kitaalamu au Kiingereza tunaita clitoris, pale kuna kuwa na msisimko mno pindi ambapo unakaa muda mrefu bila ya kushiriki tendo la ndoa. Na ndiyo sehemu ambayo usipokuwa makini unaweza ukajikuta unaingia katika gonjwa au tatizo la kujichua. Lakini badiliko la nne ni uke kujisafisha wenyewe. Kwa kawaida uke huwa unajisafisha wenyewe pindi ambapo unakaa muda mrefu bila ya kutumika, na hii ni biological nature, na ndio maana Binti ambaye ni bikra, ambaye au wewe ambaye hushiriki tendo la ndoa muda mrefu, haina haja ya kuingiza vidole huko ndani kusema kwamba nitoe uchafu nijisafishe. No, kama haushiriki ngono, maeneo ya ndani ya uke wako huwa yanajisafisha yenyewe. Kwa hili ni badiliko ambalo utaliona pindi utakaa muda mrefu bila ya kufanya ngono. Lakini kwa wewe ambaye unashiriki ngono kila siku, usije ukajidanganya kwamba uke wako unajisafisha wenyewe, utapata aibu siku moja. Mwenzi wako anataka kuingilia huko, anakutana na harufu za ajabu, jambo ambalo litamfanya apoteze hisia kabisa. Kwa hiyo haya ndio mabadiliko ambayo utayaona pindi ambapo utakaa muda mrefu bila ya kushiriki tendo. Lakini mabadiliko haya mengine inawezekana usiyaone kama utaingia katika mchezo wa kujichua. Kujichua ni kujichezea mwenyewe sehemu za siri kwa lengo la kujiridhisha. Inawezekana unatumia kidole, unachezea kwa juu, kwa ndani, unaingiza whatever, au unatumia kitu unaingiza eza tango na vitu vingine ambavyo mnavifahamu. Lakini vitendo vyote hivyo vina athari kubwa kwa uke wako. Athari gani hizo? Kwanza, kulegeza uke. Uke utalegea sana kiasi kwamba siku ukija kukutana na mwanamume wako, yani hataona badiliko lolote na hata kuhisi kabisa ulikuwa unachepuka. Iko hivyo. Siku ukikutana na jamaa anakwambia wewe ulikuwa unanisaliti wewe, lakini mwisho wa siku wewe ulikuwa ufanyi, kumbe ni madhara ya kujichua. Lakini madhara mengine, kupoteza hisia. Hautapata hamu kabisa ile ya tendo yenyewe, haipo. Utakuwa unafanya naye tu ili mradi yeye aridhike, lakini wewe hautapata ladha yoyote. Lakini tatu, madhara ya kujichua ni kupoteza ute ukeni. Yaani utakuwa mkavu sana na ute hautapatikana, jambo ambalo litakufanya kwanza upate maumivu wakati wa kushiriki tendo. Lakini pili, ute huu kumbuka unasaidia pia katika upatikanaji wa mimba. Kwa hiyo itaanza kuwa changamoto kwako kushika mimba hali ya kuwa kitendo hiko umekifanya kwa akili yako timamu. Kwa hiyo kama hauwezi kujizuia kujichua, basi bora tu uolewe au ukae karibu na mwenzi wako. Lakini nje ya hapo, wewe ambaye unasema mimi sijafanya tendo, nina miaka 4 sasa, lakini najichua, inakuwa haina maana yoyote. Yaani unakuwa ni sawa tu na yule ambaye anaendelea kufanya ngono siku zote. Lakini kwako itakuwa mbaya zaidi kwa sababu kuna madhara ambayo ndani yake utayapata. Kwa kusema hayo, asante sana kunisikiliza, na kwa wewe ambaye umeathirika na tatizo la kujichua, una dalili yoyote kati ya hizo ambazo nimezitaja, karibu tafuta WhatsApp kwa namba zangu hizo. Nitakupatia utaratibu wa namna ya kuweka sawa maumbile yako hayo ya kike. Lakini darasa hili ni binafsi kupitia WhatsApp na gharama yake ni shilingi 15,000. Kwa hiyo kama utakuja WhatsApp kwa huduma ya aidha ya kubana uke au kuongeza ute au yoyote inayohusiana na changamoto zinazohusu uzazi, basi gharama yake ni hiyo. Hivyo uje ukiwa umejipanga kabisa. Asanteni na niwatakie wakati mwema.